Yes, of course.
Kwa nini wewe bana utamani na wewe ungekuwa mmoja wa wajumbe au hata mbunge basi mtarajiwa?
Nafikiri kila kitu ni malengo, kila kitu ni maandalizi. Nafikiri kwa kipindi hiki mimi sikuwa na malengo hayo na pia sikuwa nimejiandaa hivyo, ila nimejiandaa kwa sapoti wenzangu wengi tu ambao wametia nia kugombea nyadhifa mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi.
Lakini unamzungumziaje rais ameondoka na ushindi leo?
Ni kitu kikubwa, ni kitu cha tofauti sana. Mimi nimewahi kuhudhuria mikutano kama hii tofauti tofauti, lakini huu wa leo ndo nimeshuhudia zile 100% ambazo sikuwahi kuzisikia sehemu nyingine, au miaka hiyo mingine ambayo nimewahi kuhudhuria. Kwa hiyo nimpongeze Mheshimiwa Rais, na hii inaashiria kwamba hata huo uchaguzi wenyewe unaoenda kuwa naweza kashinda kwa 100% pia. Yeah.
Mzee wangu, wewe sijui kama ushaingia kwenye mikutano kama haya.
Inakuwaje? Hapana, hii imekuwa mara ya kwanza kuingia kwenye mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi na nime experience vitu ambavyo awali nilikuwa sijawahi kuvishuhudia kwa macho ya karibu. Yeah.
Lakini vipi umeona watu walivyokuwa wanamsupport, wanachama walivyokuwa wanamsupport mwenyekiti wao?
Yeah, nimeona na kitu ambacho mimi kwangu nafikiri kilikuwa kikubwa, unajua kuweza kusimama mbele ya jukwaa ambalo unatazamwa na marais wastaafu takriban watatu, unatazamwa na rais wa nchi na wajumbe wengine ambao ni wakubwa, mawaziri waliokuwa manaibu spika, maspika wa bunge. Kwa hiyo kwangu mimi inanitengenezea profile nyingine ambayo awali haikuwepo. Yeah.
Sasa Dasco mtengeneza mziki na unakutana na viongozi, yani siasa tayari hiyo hapo. Kwako.
Nitoe basi haya.
Mbona kama kaidisi?
Jua kali.
Mbona kama kaidisi miwani jana?
Achana na janja bwana, janja.
Wewe ni mtu wa mziki, productions za studio, lakini leo umekutana na viongozi wa siasa.
Yeah.
Una lipi la kuzungumza?
Mimi nashukuru Mungu kupata nafasi kama hii. Unajua mara nyingi sana waga wanakumbuka wasanii, kwa hiyo tunapokumbukwa na sisi maproducer pia tunapata exposure kama hii na kuwa fresh sana.
Na imekufanya kuendelea kukaza kwenye ule mziki unaofanya, kusema kumbe mziki unaofanya unanileta huku.
Yeah, inabidi tukaze kwa sababu huwa tunafanya hata ngoma zao za kampeni, lakini mara nyingi waga wanakumbuka zaidi wasanii. Umeona kama kampeni za mwaka jana, ngoma za Madee nilifanya baadhi ya ngoma nyingine za kampeni, lakini mwaka huu ametukumbuka na sisi maproducer, imekuwa kitu kizuri na sisi tunaona tunakutana na viongozi kama hivi. Yeah.